Na mtazamaji, ombi limeweza kuwasilishwa mbele ya tume ya huduma ya mahakama JSC kutaka Jaji Mkuu Martha Koome aweze kuondolewa afisini ama kusimamishwa kazi mara moja. Mlalamishi Michael Kojo Otieno anadai kuwa jaji mkuu alikosa kufuata sheria katika kuwateua wanachama wa mahakama ya rufaa ya ushuru. Nikimnukuu maneno yake alisema, wakati wa kuteua watu kuhudumu katika mahakama ya rufaa ya kodi, jaji mkuu alishindwa kuwa mwaminifu katika utekelezaji wa mamlaka aliyopewa na sheria ya mahakama ya rufaa ya kodi kwa kuzingatia mamlaka aliyopewa jaji kama afisa wa mahakama. Iliweza kusomeka ombi hilo kwa sehemu moja. Kojo anahoji kuwa CJ hakuwa muwazi na mwenye bidii, akiongeza kuwa aliwabagua watu ambao walikuwa wametuma maombi ya kuwa wanachama wa bodi. Hatua za jaji mkuu katika kuteua wanachama zaidi ya mahitaji yaliyowekwa zilikiuka kifungu cha 4B cha sheria ya mahakama ya rufaa ya ushuru. Kojo aliweza kunukuu, anasema kwa sababu ama hoja zilizotajwa hapo juu, jaji mkuu hafai kushika wadhifa huo kama jaji mkuu na anapaswa kuondolewa madarakani mara moja. Nikirejelea taarifa yake nikimnukuu, alisema the actions of the Chief Justice in the appointment of the Tax Appeal Tribunal are indeed illegal, none and void and hence unfit to hold the public office, reads the document seen by Citizen Digital from Kojo. Mtazamaji, maoni yako ni yapi ama ripoti hii unaweza kuichukuliaje? Na kuachia uwanja huo wa comment section, furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, tukutane katika video ijayo.